وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن الذي خلق الإنسان علمه البيان، وصلاة الله مع السلام على سيد ولد أدنان من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara almuslimin, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darsa yetu ya tafsir al-Quran, ikiwa tumefika katika sura namba 85, ikiwa ni Suratul Buruj, na tutaraji leo insha Allah tutakamilisha katika kueleza na kujaribu kutafsiri hizi ayat katika Suratu Al-Buruj. Katika juma lililopita tuliwazungumzia tena bil ikhtisari hawa ashabul ukhdudi ni kina nani, na tukaeleza zile ayat ambazo kwamba ziko huko nyuma kwamba hawaku waadhibu kwa kuwachoma wale waumini isipokuwa ni kwa kuwa walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni Al-Aziz Al-Hamid. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi Al-Aziz Al-Hamid. Na tukaeleza kwa nini Aziz, kwa nini Hamid, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achague majina haya katika majina yake mazuri, Aziz, Hamid. Haya tulieleza katika wiki iliyopita. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu huyu Al-Azizu Al-Hamidi ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alladhi lahu mulku samawati wal ardh wallahu ala kulli shay'in shahid. Tukazungumza innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabul. Tukaelewa kwa nini ni adhabu jahannam, kwa nini ni adhabu alhariq, kwani haikutosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema falahum adhabu jahannam. Tukazungumza Kwa nini zifuatane thumma kisha ije fa kisha ije wa? Ni katika masala ambayo kwamba tulielezana katika juma lililopita. Kwa nini innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat kisha thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu hariq. Haya tulieleza katika juma lililopita. Inshallah leo tutaendelea na aya ya 11, na nina hamu tumalize Suratul Buruj, ikiwa leo takriban ni kipande cha 5 katika kuitafsiri Suratul Buruj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya ya 11 Suratul Buruj, asema innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatu adnin, sio tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale ambao kwamba wameamini na si kuamini tu, ikawa imani yao ambao kwamba ni kalbia, ikawa na mukarana na vitendo vyao kwa viungo vyao. Kwa hivyo hii imani, kuna wakati imani peke yake kama imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Al-Qur'ani ni ngumu kumsaidia mtu kusema tu amanna, tumeamini, ama amantu, nimeamini, haitoshi mpaka kupatikaniwe mafungamano ya imani hii katika viungo vyako. Ukisema amantu, angalia hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuulizwa na yule sahaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Kwanza sema kwamba wamuamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqim, kisha fanya nini? Lingana, kuwa na istiqama. Kwa hivyo kusema kwamba mimi naamini peke yake haitoshi, ni mpaka ile imani yako ifungamane na matendo yako. Manake hata wanafiki pia walisema wameamini, wakiongozwa na Raisul Munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul, pia wao walisema wafanya nini? Wameamini. Je, imani yao ilifungamana na matendo yao? Wewe Muislamu, wewe waswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hali ya kuwa katika kiuno chako umefunga irizi, hali ya kuwa nyumbani kwako umezika mavyungu ya ajabu ushirikina, lakini ukija mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ati wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kweli imani yako imefungamana na matendo yako? Wewe Muislamu uliojipamba na sifa ya imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza masala ya uongo, lakini hakuna muongo mkubwa kama wewe. Je, imani yako ina mafungamano na matendo yako? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza sema innal ladhina amanu, kisha si amanu tu, wa amilu as-salihat, kisha wakawa ni wenye kutenda matendo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka tuzingatie hapa kwa makini katika usomaji wa aya. Qur'ani yahitaji vitu vitatu muhimu sana, kila msomaji awe na vitu vingapi? Vitatu. Kipindi wasoma Qur'ani yatakana uwe na tadabbur, kisha uwe na tadhakkur, kisha uwe na nini? Tafakkur. Mambo mangapi haya? Ukiyasoma ama ukisoma Qur'ani kwa haya mambo matatu, tadabburun, tadhakkurun na tafakkurun, wallahi utakwenda kuona maajabu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo letu sisi usoma tu, si ninasoma, Si ni ile ile tu wal asri innal insana lafi khusr? Hapana. Si ni ile ile tu qul huwallahu ahad? Hapana. Kipindi wasoma, je, unayo tadabbur? Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja tadhakkur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka watu wawe na haya mambo katika kusoma kitabu chake. Usisome tu nasoma. Je, unayo tadabbur? Je, unayo tadhakkur? Je, unayo tafakkur? Sasa hebu tuvute tadabbur kidogo katika ayati hizi. Nyuma nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Kuna fa kisha kuna walahum, kuna wao. Lakini alipokuwa akiwazungumzia waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutia fa, hakutia wao. Asema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum. Hakuna falahum, hakuna walahum, la. Iko wapi fa usababia? Tukisema innal ladhina, sijui naeleweka Sheikh Abdul Ghani au maneno yangu magumu kidogo, iko sawa? Asema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, hawa waliowachoma waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, falahum, ani fa usababia, kwa sababu ya hayo kwamba hawa hawakutubia, ndo wakati wa wapi? Katika adhabu ya Jahannam, na pia wakapewa adhabu ya kuungua. Tulieleza tofauti ya kuchomeka na kufanya nini na kuungua. Tumeona wao kupewa moto wa Jahannam, kupewa al-adhabu al-hariq ni kwa sababu ya matendo yao huku nyuma. Tuko pamoja eh? Naeleweka? Tayeb. Lakini alipokuja kuwazungumzia waumini sasa, angalia ufasaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannat. Hakuna falahum. Yani kama ajaribu kutuambia kitu hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ile pepo ile huingii peponi kwa sababu ya matendo yako. Sijui naeleweka? Na nyuma ametaja vizuri innal ladhina amanu kisha wa amilu salihat, hakika wale ambao kwamba wameamini na wakatenda matendo mazuri, lahum jannatu adnin tajri min tahtiha anhar, ni yao wao pepo. Lakini hajasema kwa sababu ya matendo yao, kama alivyowazungumzia wale ashabul ukhdudi kwamba hawa watapata adhabu jahannam, hawa watapata adhabu alhariq, fa kwa sababu ya huko nyuma, thumma lam yatubu liannahum fatanu almu'minina walmu'minat. Naeleweka eh? Kuingia peponi radhi za Mungu. Ndo maana nilikwenda mahali Kakamega huko, katika kuzungumza zungumza, kuna maneno niliyazungumza, nilisema swala kama swala haina maana, swala yako haikutii peponi. Sikiza tena maneno, swala kama swala tu haina maana, sawa? Na hiyo swala haikutii peponi. Allahu akbar. Kasimama, unajua hii tabia ya mirengo mirengo hii, kama sijui huyu kundi gani, tabia mbaya sana. Kasimama bwana mmoja akatoa maswali, asema oh, ustadhi amtuambia hapa sijui Ukiswali huingii peponi. Salala. Ukiswali sasa nataka atuambie ikiwa awwalu ma yuhasabu bihi, natolea hadithi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, cha kwanza kuhesabiwa nacho ni swala. La la quwata. Wewe waingia peponi kwa radhi za Mungu, si swala yako shekhe. Sio, nielewa mjomba? Kinachokuingiza peponi radhi za Mungu, si swala. Hiyo swala tunayoiswali ni sampuli ya mahaba, kwamba Mungu anasema swali ukaswali, ni taa, na taa ni mahaba. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Huwezi kuja kutoka Sheikh Abdul Ghani ukasingizia ati mimi nampenda Mungu. Mimi nampenda nani? Nampenda Mungu. Lakini ikawa huonekaniwi kwamba wewe ni mwenye kutekeleza maamrisho ya Mungu. Naenda mbali, hebu tutoe mfano. Hatumtolee Mwenyezi Mungu mfano. Pale nyumbani yule mkeo yule hata akasema I love you 47, lakini ukimwambia nifanye kitu fulani afanye, ile I love you fanya kazi? Ha? Haifanyi. Ndio hivyo hivyo basi. Utasemaje wampenda Mungu na maamrisho ya Mungu ufanyi? Sijui inaeleweka? Si ndio? Watu wafunga Ramadhani, wewe hufungi. Ghafla ujisingizia maradhi, umpendi Mungu. Ah, mbona mwanambia simpendi Mungu? Humtii Mungu. Mungu atakatuiwe. Na ndio maana yule mke akishakuwa mwenye taa mwenye nini, ndio mwanamume ukipatapata visenti waingia ingia moyo wa kumletea zawadi, sio? Naona libuibui acha mpeleke, naona hivi viatu acha mpeleke. Je, wapeleka kwa sababu amefanya au wapeleka kwa sababu uko radhi naye? Umeridhika na mke wako. Kilichokuridhisha nini? Taa. Adre. Kwa hivyo kule kuswali ni Mungu ansema wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu llaha qardan hasana. Lakini swala yako kama swala haijakuwa ndo tiketi lazima uingie peponi ati liswali. Kwani kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul hawakuswali? Sijaeleweka eh? Kwa mfano, sote twafahamu hadithi ya kumuhusu yule kahaba yule ambaye kwamba aliingia peponi bila swala. Ukisoma kilichomtia peponi, alimuheshimu kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena kiumbe gani? Mbwa. Kwa kumnyosha maji tu kwa kiatu, hata si bakuli, kikombe, kiatu. Ile tendo likamfurahisha Allah tabaraka wa Taala, akaingizwa wapi? Peponi. Je, ameingizwa peponi swala ama ameingizwa peponi radhi? Radhi. Sijui inaeleweka eh? Kisha yule mwanamke mwingine yule ambaye kwamba na swala zake na saumu yake na ibada zake qiyamul laili zake, akamtesa paka kwa njaa mpaka ikawa ni sababu ya kufanya nini yule paka? Kufariki. Mtume atuambia alikwenda wapi? Motoni, na swala zake. Kwa nini? Amemkosa kumheshimu kiumbe wa Mungu, Mungu akakosa kuwa radhi na yeye. Na ndo yale sasa matumizi ya nini? Ya akili. Naeleweka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Suratul Fajri, ya ayyatuha nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan, underline hiyo radiyatan, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nyuma lakini Mungu anasema radiyatan marudhiya, mimi niko radhi na wewe na wewe uko radhi na nani? Kia peponi. Umeridhiwa, anta marudhiyatun, Anti mardhiyatun, afwan, wewe umeridhiwa, radhiya, mimi Mwenyezi Mungu nimeridhia, wewe nimekuridhia peponi. Hadhira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuondosha thumma fana wau alipokuwa akiwazungumzia watu wa peponi, Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba amali zako hazikutii peponi. Kinachokutia peponi ni Mwenyezi Mungu yuko radhi na nani? Na wewe. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum, ni yao wao, lakini si falahum, si kwa sababu ya kwamba wao amilu salihati ndo falahum. Lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaka wao waingie katika pepo na wamefanya nini? Wameingia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema jannat, mabustani, si moja, eh? Moja inaitwa jannatun, bustani moja. Jannat ikiwa ndiyo jamii yake, mabustani mingi. Na ukisikia bustani ama jannatun, laashiria bustani ambayo kwamba utakachokiona wewe ni kijani tu, ni green, hata mchanga huoni. Mfano nieleweke, vijana tupenda mpira, si ndio? Ushauona ule uwanja mpira vile huko wapendeza upendeza? Ha? Kwa sababu gani? Ni green, huoni hata nini? Mchanga. Na lau yule player atakuwa ni mwenye kupiga ule mpira akachimba, wewe uonaje pale mahali? Hapaketi vizuri eh? Mpaka patengenezwe uwanja urudi katika hali yake eh? Sasa vuta taswira ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema hata si bustani moja, jannat ni mabustani mingi, pepo ni nzuri iliyoje. Kisha tajiri jannat adn, ambao kwamba watakwenda kuishi milele katika mabustani kama hayo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tajiri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo kwamba yapita. Kunao wanaotafsiri kati yake, kunao wanaotafsiri chini yake, lakini mimi ninapopataka ni hapa min. Asema min, ukiangalia min yamaanisha kwamba pale lile bustani lako ulipo, hapo ndipo mabda ya ule mto, mabda unnahri, mto anzia hapo. Sijaeleweka, ngoja nitoe mfano utaeleweka. Waonaje nyumba ya kifahari ambayo kwamba kando ya hiyo nyumba kuna sehemu kuna mto apita, alafu nyumba yenyewe huku nje kuko very green, yakaja nyumba hiyo hadhire. Ndio maana hata uko katika gari wapita ukaona mjumba sampuli huyo, hata spidi ya gari ufanye nini, yapungua, upate kuangalia, mashaallah, nyumba nzuri, angalia kuna mto, sijui inaeleka. Na ndio maana mwanadamu anapopenda mambo mazuri akajaribu kutengeneza mfano huo. Sisi tunajua kuna nyumba ambazo kwamba zina fountain pale mbele, mtu ametengeneza akatengeneza tengeza simiti kati ya maji, kama kuna maji afanya nini? Kwa sababu katika vitu vinavyompa mwanadamu starehe ni maji, siku ya nywa tu kuyaona pia. Ndio maana watu wetu wa Mombasa, mtu atakwambia najisikia na mawazo kweli, acha niende wapi? Baharini. Akaketi tu akiangalia yale maji yaende akirudi. Allah. Hapa nyuma tu msikitini kuna mto, sio? Hatuoni watu jioni jioni wameketi, hana lolote, anketi tu angalia maji akifanya nini? Yale maji huwa ni starehe ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sasa hayo maji ama hiyo mito ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu katika Al-Qur'an, asema fiha anharun min ma'in ghairi asin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna mito kutokamana na maziwa, kuna mito kutokamana na pombe ambalo kwamba halibadiliki wala halileweshi. Asema kuna mpaka mito mina asali musaffa. Hadhire, tukana asali safi, mito iko huko peponi. Hadhire, min tahtiha al-anhar, Yapita katika mabustani hayo kwapita mito. Hadhir, swali litakuja, lakini sehemu ikipita sana maji kutaketekete vibaya, sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya ya 15 suratu Muhammad, asema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin, kwamba katika ile pepo ambayo kwamba wameahidiwa nao wachaji Mungu kunayo anhar, mito ambayo kwamba ni kutokamana na maji yasiyobadilika, masafi. Hayo yote ni katika starehe ya wapi? Ya peponi. Hadhira. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema dhalika alfawzul kabir, huko ndiko kufaulu kukubwa. Hizi fauz katika Al-Qur'anul Karim, kitu vizuri, katika Al-Qur'anul Karim zimekuja takriban kwa sampuli tatu. Kuna al-fawzul mubin, kuna al-fawzul azim na kuna al-fawzul kabir. Tofauti yake nini? Kuna sehemu huja fawzul azim. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza masala ya mtu kuokolewa kutokamana na moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni fawzul mubin. Mfano aya 16 Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimah wa dhalika alfawzul mubin, huko ndiko kufaulu kuliko poa wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza masala ya watu kwamba wataingia peponi katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alfawzul azim, ameitaja katika aya nyingine, imenitoka kidogo, nadhani katika suratu Saf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum, sio, in kuntum ta'lamun yaghfir lakum min dhunubikum, sio? Kisha asema yaghfir lakum min dhunubikum, sio? Lakini mbele ukienda ukiangalia katika suratu As-Saf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja masala haya akisema kwamba huko ndiko kufanya nini? Kufaulu al-azim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum. Ukienda azungumza sema yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzul azim. Imekuja hivyo, sio? Sasa ni ipi tofauti kati ya al-fawzu al-mubin, al-fawzu al-kabir na al-fawzu al-azim? Hii ni homework natoa, Natoa jibu kisha nenda ukafanye research. Je, nasema ukweli au nadanganya? Sawa? Kila anapoisifu pepo Mwenyezi Mungu maelezo yakizidi na kufuzu kwa zidi. Alipokuwa azungumza masala ya watu kuepushwa na moto wa Jahannam, ukiepushwa moto wa Jahannam uenda wapi? Peponi, eh? Kwa kuwa haikuelezwa ile pepo, ikawa ni alfawzul mubin, yani ndiko kufaulu kuliko kuwa wazi. Wewe ushaambiwa uingii motoni, umefaulu hujafaulu? Iko wazi wewe umefaulu. Na ndo daraja ya kwanza, man yusraf anhu yawmaidhin faqad rahima wa dhalika alfawzu almubin. Daraja ya pili ya fauz ni fauzul kabir.
Na ndio hii sasa, innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri sio min tahtiha al-anhar, kisha dhalika al-fawzul kabir. Umeona kidogo hapa imeelezwa ile pepo eh? Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Imeelezwa kidogo, ila pepo ikizidi kuelezwa yapanda daraja ya wa al-fawzul azim. Yaghfir lakum dhunubakum, sio, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Imeisha hapo. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzul azim. Eleka hiyo. Kadri inapozidi kusifiwa pepo ikaelezwa zaidi na zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubadilisha. Ikiwa maelezo kidogo, fauzul mubin. Ikizidi zidi maelezo, fauzul kabir. Maelezo yakizidi zaidi, fauzul alazim. Na haya ukiyatizama katika Al-Qur'anul Karim utayapata. Hadhir. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea mbele, na hapa ndo sura yabadilika mkondo wake. Mwenyezi Mungu ameacha kuzungumzia habari zao, sasa amegeuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwahakikishia hawa waumini kwamba watapata pepo. Mwenyezi Mungu arudi azungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema, na katika masala ya tafsiri al-Quran hii huitwa iltifat. Huitwaje? Iltifat, kwamba Mwenyezi Mungu kwa akiongea kisha akafika mahali akabadilisha. Yani kunielewa zaidi, takuvuta taswira, kuna mwalimu, kisha kuna mwalimu mwingine, kisha kuna wanafunzi, na hawa wanafunzi wamegawanywa katika makundi matatu. Hadhire. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza huko kwa kuwapa wasamai dhatil buruj, kisha akazungumzia akataja hawa ashabul ukhdud ni kina nani, kisha akawazungumza group number A, akamaliza na group number A, akaja group number B ambao kwamba innal ladhina amanu wa amilu as-salihat. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgeukia nani sasa? Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia inna batsha rabbika la shadid. Tumejuaje azungumza na mtume? Kwa sababu hiyo kafu ya khitabu hapo Inna batsha rabbika la shadid, hakika kutesa kwa Mola wako mlezi ni kukali. Hakika kutesa kwa Mola wako mlezi ni nini? Ni kukali. Na batsh ni kipindi mtu mwenye nguvu kumshika mtu ambaye kwamba hana nguvu kumshinda yeye. Alipomshikilia akamzuilia, yule aliyeshikiliwa lau atafurukuta atakavyofurukuta, atajaribu kujitoa atakavyojaribu kujitoa, lakini hawezi kutoka katika nguvu za yule alofanya nini, alomshika. Na huku ndiko kushika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyuma kumezungumzwa ashabul ukhdud waliowatesa waumini, lakini turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetaja kwamba Suratul Buruji ni makia, na Maka Waislamu walikuwa wakiteswa, na waliokuwa wakiwatesa ni wale mushriku Maka, wale washirikina na makafiri wa wapi? Wa Maka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtia moyo, vile vile kuwatia moyo na wale waumini ambao kwamba ni wenye kuteswa hawana nguvu, kina Sumaya radhiallahu anha, shahidi wa kwanza katika Uislamu, na mume wake Yasir, mtoto wao Ammar, kina Bilal, kina Hubayb, taja wote radhiallahu anhum, waliokuwa ni madhaifu wakiteswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia inna batsha rabbika la shadid, waacheni wafanye wanavyofanya, lakini kutesa kwa Mwenyezi Mungu ndiko kukali zaidi. Turudi katika maisha yetu. Amekuja mtu kukudhulumu ati kisa yeye tajiri, kisa yeye ana nguvu, Kisa yeye ajua watu. Ishi na inna batsha rabbika la shadid. Si Mungu yuko. Leo umenidhulumu, lakini inna batsha rabbika, Mungu atakushika. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana tabia ya kumpa time yule dhalim, afanye atakavyofanya mpaka atakapomkamata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema lam yuflituhu, haponyoki. Inna batsha rabbika la shadid. Ishi na hiyo. Na shadid imeanza na inna huko nyuma, taukidi kwamba usijali, hakika kutesa kwa Mola wako mlezi la shadid, wallahi ni kukali. Sasa swali litakuja hapa, tumesema khitabu yamrudia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia kwamba kutesa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni kukali. Je, akiwa yuwasoma yeye, ama tutakuja mbele, kunayo nyingine mbele, tutakuja tutaichanganya na inna batsha rabbika la shadid. Shadid imetokamana na shadda ama shiddatun, kukaza, Kukaza kitu, na kitu kikikaza vizuri je ufunguka. Kwa hiyo wale madhalim wenye kudhulumu watu, wale wenye kutesa watu, wale wenye kuwadharau watu, wale wenye kuwapa watu wakati mgumu kwa kuishi, wajue kwamba inna batsha rabbika, hawa itafunguka. Kwani utamtesa milele? Si atakufa ataenda kwa Mungu wake? Kama wanavyosema vijana huko nje, nasema fainali kwa Godi huko, fainali kwa Mungu, tukondaona huko. Ndio utaona watoto hawa akiwa mwenzake amemdhulumu kitu na mwezi, sasa lalamika tu, nakuachia Mungu, nakuachia Mungu. Mshasikia sio? Kwa sababu yajua inna batsha rabbika la shadid. Wewe umedhulumu, Mungu yuko na akikushika uponyoki mjomba. Inna batsha rabbika la shadid. Kisha sema innahu, hakika yake yeye, huwa yubdiu, yeye ndiye ambaye kwamba alianzisha, wa yuid, na ndiyo mwenye kuregesha. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa yeye, yubdiu, ndiye aliyefanya nini? Anayeanzisha. Kisha kwa fi'lu mudhari litajaddudi wastimrar, kuonyesha ni tabia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzisha anzisha vitu. Si yeye ndo alokuanzisha, si yeye ndo aliyokufanya unkuwa leo, si yeye ndo aliyekuumba, si yeye ndiyo sababu ya wewe upo leo. Wa yuid, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kuregesha. Si utarudi? Si utakwenda kaburini? Sasa utaamua mwenyewe makazi yako gani, pepo au moto. Hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu kukurudisha, utarudi. Na angalia taukidi zilizotumika kuregeleka regeleka kwa dhamiri. Innahu, kuna huwa, kisha kuna huwa hapo mbele, kisha kuna yubdiu ambao kwamba dhamiri yake ni huwa. Yaani kama Mwenyezi Mungu aregelea mara tatu, yeye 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 ndiyo mwenye kuanzisha na ndio mwenye kufanya nini? I'mal ma shi't, fanya utakachokifanya, dhulumu utakavyodhulumu, waumize watu utakavyoumiza watu, lakini jua kwamba ipo siku utarudishwa. Mwenyezi Mungu asema kama tulivyowaumba tutawarudisha mwanzo tena, kama tulivyoumba mara ya kwanza vile vile. Hadhir. Kwa hivyo, je, umepanga vipi kurudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliyakuwa una kesi za kudhulumu watu huko nje? Innahu huwa yubdiu wa yuid. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye kwamba huanzisha na hufanya nini? Regesha. Kisha Allah asema wa huwal ghafuru, na yeye ndiye mwenye kusamehe, alwadud, mwenye mapenzi. Tutaeleza kwa nini nasamehe, kwa nini mapenzi. Al-Ghafur katika kuitafsiri waweze tafsiri kwa sampuli mbili. Inaweza kuwa Al-Ghafur Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwasamehe waumini. Swali litakuja, wasamehe kwani wamfanya nini? Ndio lugha, sio? Si muumini tayari. Kuna wakati mu'min huyapitia yale anayoyapitia mpaka ikafika mahali akadhania kwamba Mungu hayuko. Kwa mfano wanaopitia ndugu zetu wa Falastini ya dhulma, fikia mahali makafiri huzungumza wasema, ikiwa kweli Waislamu wale wana Mungu, mbona Mungu yuwaacha tu? Mbona Mungu aacha afanye nini? Waendelee kudhulumiwa. Ni Al-Ghafuru. Kuna kipindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpitisha mja wake katika matatizo, malengo ni kumpa msamaha. Yani kadri unavyoteseka kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndo kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozidi kukusamehe. Kwa mfano, hakuna mwenye kupenda maradhi, hakuna mwenye kupenda nini? Maradhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akiwa mgonjwa husamehewa dhambi zake. Kaif mtu ambaye kwamba yuko katika tabu kwa ajili ya Mola wake Subhanahu. Kwa hivyo usiketi ukalalamika, mbona mimi Mungu hanipendi, Mungu hanitaki, bali ukafikia level mbaya kabisa, Mungu amenisahau. Nani ankwambia yeye Mungu yasahau? Mbaya zaidi wafikia mahali wasema eti mbona huyu Mungu yuko kweli? Huyu Mungu yuko kweli? Maneno makali, maneno ambayo kwamba kuna uwezekano akakutia katika shirki, yakakutia katika ukafiri, ukawa ni kafiri, umekataa uwepo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ati kwa sababu ya matatizo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Wa huwa al-ghafuru, uwezekano upo wewe uko katika yale matatizo, kwa sababu Mungu atakakusamehe dhambi zako, usilalamike. Wa huwa al-ghafuru. Au yaweza kuwa al-ghafur kwa wale makafiri, kwamba lau watarudi nyuma wawe ni wenye kutubia. Hata sisi wenye madhambi lau tutarudi nyuma tuwe ni wenye kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ni Ghafur, atatusamehe. Tumesoma kule nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza, asema sababu kubwa ya ile falahum adhabu jahannam sifatanul mu'minina thumma lam yatubu, ni kwa sababu hawa hawakutubia. Wa abwabu taubati maftuha, na aliyakuwa milango ya toba iko wazi. Ndio maana wengine katika ulama wasema hata ibilisi, hata nani, lau angetubia angefanya nini? Angesamehewa. Hadhir. Kwa hivyo mbona uvunjike moyo ati mimi nina madhambi mingi? Wa huwa al-ghafuru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kusamehe. Alwadud, mwenye mapenzi. Mwenyezi Mungu yuwapenda, Mwenyezi Mungu yuwakupenda, na dhiki zote ambazo kwamba wapitia bado yuadai kuwafanya nini? Yakupenda. Na ukiangalia wud ama mawadda kwa lugha nyingine, mapenzi. Tumezungumzia mapenzi hapa juzi. Ni mapenzi yale mtu amependa mpaka amepita kiasi. Yaani kwa lugha nieleweke, mapenzi yasiyokuwa na mfano. Ndio mapenzi ambayo kwamba yuko nayo nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alianzisha, ndo anayeregesha. Kisha wa huwa al-ghafuru alwadud, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa mapenzi. Kisha angalia swali laweza kuja, mbona basi Ikiwa wale mbona Mungu asiwaangamize Waisraeli wote kwa mfano? Oh, ni hapo kuna kama kijidhulma fulani hivi eh? Kuna dhulma na Mwenyezi Mungu si dhalim. Najua sijaeleweka, mtu anasema dhulma gani wakati hao pia wafanya nini? Wadhulumu. Sikiza kwanza, acha kuhukumu maneno. Nikisema kuna dhulma, huyu mwanajeshi wa Kiisraeli ambaye kwamba ameua Wafalastini tujalie 100, lau akifa kufa kifo cha mtu mmoja, kwa sababu katika kafara ya kuua ni kwamba na wewe ufanye nini? Uwawe. Ukiua nafsi moja ni lazima nafanye nini naye? Uwawe. Muradi umeua amdan, kwa makusudi, si ndio hukumu hiyo? Si ndio hadi ya mtu kuua? Sio? Haya, umeua watu wawili, tumekuua kwa kifo cha mtu, na uwa pili atalipiwa na nani? Si nimeeleweka eh? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huacha akijua wao watakuja hawa na nitalipa kwa namna walivyofanya. Falahum adhabu jahannam walahum adhabul hariq. Kuna wakati waweza lalamika ukawa wewe ndo mkosefu, Sheikh. Leo tutasema mbona si Mwenyezi Mungu awaangamize wote? Taban hashindi kuangamiza, lakini kuna kijidhulma hapo. Wakifa kila mtu ankufa kifo cha mtu mmoja. Ikiwa mmoja ameua 100, mbona afe peke yake? Acha afe, lakini akapatana na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimuue kwa kuwa ati ameua. La, tumesoma huko nyuma. Tatizo si kuchoma. Wale walichoma, waliwachoma waumini. Je, wampata moto wa Jahannam kwa sababu walichoma waumini? La, kilichowafanya wakapata moto wa Jahannam na adhabu ya kuungua ni thumma lam yatubu. Hadhire, kisa na sababu hawakutubia. Kwa hivyo huwa al-ghafuru al-wadud. Mwenyezi Mungu asema tupenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza kwamba yumpenda mja wake. Sasa nataka kuvuta taswira, huyu unayempenda nani? Tujalie umeenda mahali ukapatana na watu, kisha mmoja akakupenda tu, akaanza ongea na wewe, waitwa nani, waishi wapi, shika namba yangu, fanya nini, mkawa na undugu, akakupenda tu. Kisha baadaye ukaja ukagundua kumbe yule mtu ni mtu mkubwa, kumbe rais wa nchi fulani, kumbe ndo CEO wa kampuni fulani, kumbe ndo mkubwa mahali fulani. Wewe wasikiaje Shwaib? Ha? Raha. Kumbe bana yule bwana nikaongea naye ile siku prime minister. Alhamdulillah. Zile shida zako wazikumbuka? Sasa vuta taswira huyu mu'min ambaye kwamba yuwapita katika matatizo, akikumbuka kwamba anayempenda ndo aya ya mbele, Dhul Arshil Majid. Hajasema tu kwamba ni Allah tosha, Dhul Arshil Majid. Na usoma kwa sampuli mbili, kuna wasoma Dhul Arshil Majidi, kuna wanaosoma Dhul Arshil Majidu. Ikiwa Al-Majidi ni naati ya huyo Al-Ghafuru Al-Wadud, ikiwa Al-Majidi ya wani naati ya hii arshi. Hadhira, kwamba huyo ambaye kwamba yakupenda kipindi wapita katika matatizo, fahamu anayekupenda wewe nani? Dhul Arshil Majid, mwenye kiti cha enzi kitukufu. Ama za kutafsiri mwenye kiti cha enzi mtukufu, ukarudisha kwamba Al-Majid arudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini arshi? Kwa sababu katika tafsiri za arshi ni sakafu, hadhira, juu, na arshi ndo ambapo kwamba iko juu ya viumbe wote, mbingu, malaika, nini, arshi ndo iko juu, hadhira. Kwa hivyo fahamu huyo ambaye kwamba ni Alwadudu ndo mwenye hiyo arshi. Ikiwa utatafsiri arshi tukufu, ikiwa utatafsiri mwenye arshi mtukufu, zote zimesihi maana yake mbele ya wanazuoni.
Sasa ni mbali kuliko mbinguni.
Arshi iko mbali kushinda wapi? Ndo huyo mwenye hiyo sasa, seti mwenye mbingu hizi, Dhul Arshil Majid.
Mwenye kiti cha enzi kitukufu, mwenye kiti cha enzi mtukufu, zote zimesihi. Huyo ndo ambaye kwamba yakupenda. Subiri katika matatizo yako, wewe wapendwa na Mungu, na si Mungu tu, Dhul Arshil Majid. Litakalofuata mtu aweza uliza akasema, sasa akiwa yeye ndo Dhul Arshil Majid, kwamba yuanipenda, mbona awe ni mwenye kunifanya hivi? Bana, ya Rabbi, ya Rabbi, ikiwa wanipenda basi usinifanyie hivi. La, mapenzi yako yasiwe ni sababu ya kumuamrisha Mungu akufanyie nini asikufanyie nini. La, kwa nini? Fa'alun lima yurid, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutenda kisha kwa mubalagha, seti ni fa'ilun, fa'alun ndo mambo yake hayo, yafanya sana. Lima yurid, fi'lu mudhari litajaddud wa istimrar, kile akitakacho, hichi nataka nafanya, hichi sitaki sifanyi. Mwenyezi Mungu anayo irada, na anachokifanya Mwenyezi Mungu kwa mja wake kina maslahi, na ambacho kwamba hakifanyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake kina maslahi, maslahi kwake au kwa mja, kwa huyu mja. Kuna wakati waweza ketu kalalamika, ikiwa Mungu yanipenda, mbona nipa mtihani wa kufiliwa na watoto wangu? Makosa. Fa'alun lima yurid. Na Mungu ana hikma yake. Kwa mfano, kile kijitoto kilichouawa na Al-Khidri, Musa alayhi salam alalamika sana, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, mbona unkiua wewe? Mbele alikuja akamwambia nini? Wa amma alghulam, ama yule kijana yule, wazazi wake walikuwa ni wema, na huyu mtoto huyu angekuwa ni sababu ya kuwafanya wazazi wake wamkosee Mungu, na Mungu alikuwa hataki hawa wazazi wamkosee. Kwa hivyo kama huyu ndo shida, acha aondoke. Wewe zalalamika, kumbe Mungu akusaidia. Sijui inaeleweka? Sijui tukijua kisa cha yule mfalme alotoka na waziri wake. Walipotoka na waziri wake katika hali ya kurusharusha uta upanga upanga msituni wa kiwinda, bahati mbaya yule mfalme akajikata kidole. Alipojikata kidole akamlaumu yule waziri, mbona hukunilinda, mbona kufanya nini mpaka mnajikata kidole, kwenda jela huko. Akamfunga jela. Yule waziri akalalamika, mimi ninafanya nini, mbona nifunga jela? Yule mbona mimi nakatika kidole? Kila mtu alalamika upande wake. Baada ya miaka mingi sana, yule mfalme siku moja antoka, ameenda katika ziara ziara za kuwinda, ghafla akakutana na watu wale wenye kuiba watu. Unajua wale watu wenye kuiba watu, yani ni mtu kisha yaiba mtu hao. Lakini wao katika hali ya kumwangalia angalia yule mfalme, wakimwangalia angalia watatufaa tufai, wakija wakimwangalia katika mkono hana kidole, amekatika kidole chote hakipo, kaambia huwezi tufaa wewe. Kuna wanaosema walikuwa wakitoa kafara, sawa, na kafara humtaka mtu ambaye kwamba ni rajulun salim, yuko sawa sawa, au atatufaa huyu, hana kidole kimoja, wakamwacha akaenda. Yule mfalme akakita katafakari, akasema lau nsinge katika kidole ile siku, wangenila nyama pumbavu, sio? Aliporudi amweleza yule waziri pale jela, akamtoa, bana nisamee, wallahi ile siku sikuelewa mimi, lakini angalia tukio la ile siku limenisaidia. Na yule waziri nakasema alhamdulillah. Yule mfalme akamwambia alhamdulillah nini na ninakutia jela? Asema kwa sababu nisingekuwa jela ungenichukua ngafanya nini? Nikaenda na mimi ndo ningetolewa kafara. Fa'alun lima yurid. Acha kumlaumu Mungu. Mungu yuwajua kwa nini yuwafanya, mbona walalamika? Ishi na fa'alun lima yurid. Allah tabaraka wa taala ni mwenye kufanya anachokitaka na hafanyi isipokuwa kwa ajili ya maslahi ya nani? Yako wewe ibn Adam. Taadab, kuwa na adabu kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Angalia kila unachokipitia wewe, jua Ni kwa kupitia mapenzi ya Mungu. Jua ni kwa kupitia huruma ya Mungu. Mwangalie Sayyiduna Ayub alayhi salam, kama ilivyotajwa katika aya nambari 83 katika Suratul Anbiya, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamu arrahimin. Ebu muangalieni Ayuba alayhi salam pindi alipopewa mtihani wa maradhi. Nani amempa mtihani huo? Allah. Lakini hakumlaumu Mungu. Anasema anni massani yadhur, yamenipata mimi madhara, si umenipa wewe madhara, kama tunavyosema sisi. Yote haya Mungu, yote haya Mungu. Mimi mgonjwa, mbona watu wengine si wagonjwa? Yote haya Mungu. Twamlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia al-adabu ma'a Allah aliyokuwa nayo Sayyiduna Ayyuba alayhi salam, asema anni massani yadhur, yamenipata mimi madhara, lakini wa anta arhamu arrahimin, wewe ndiyo mwingi wa huruma kwao wenye huruma, wewe umewazidi. Yani kama kimaanisha ya Rab, ukiwa haya maradhi umenipa ni mapenzi yako sawa, na ukiniondoshea haya maradhi kwa mapenzi yako pia sawa. Afu njoo kwetu sisi twalalamika sana, twasema sana, twasahau kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni fa'alun lima yurid, hafanyi anachokifanya isipokuwa ni kheri yako. Mwenyezi Mungu hafanyi kwa kudhulumu, ya kutengenezea wewe. Kama vile wewe mtoto wewe, kuna wakati ule baba yuweza kukaza ndani ya nyumba akawa ni mkali, wewe ukaona kama hakupendi, kumbe akutengenezea wewe. Huwezi elewa shekhe, mpaka ile siku na wewe utakuja kuwa baba kama alivyokuwa yeye, utajua mzee wake ananiambia niende shule mapema, akinirausha. Leo una uwezo wa kurauka ukaenda kazini, shukuru babako. Angekuacha wakawa mtu wa kulalalala ovyo ovyo ujue kurauka, kazi ingekushinda. Sio, inaeleweka? Kuna wakati huyu mzazi yuweza kukunyima kitu akakwambia katafute mwenyewe. Baadaye mzazi ameondoka katika dunia, una uwezo wa kujitafutia riziki mwenyewe. Kipindi kile mbona huyu mzee mgumu hivi, mzee mkavu kweli kweli, mzee roho mbaya huyu, yuwajua yukutengenezea nini wewe. Sio, inaeleweka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifinya anapofinya, fahamu kwamba yeye ni fa'alun lima yurid. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea asema, hal ataka hadithul junud, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, imekufikia wewe habari ya majeshi? Je, imekufikia wewe habari ya majeshi? Na ukizingatia kama kuna kitu ambacho kwamba kilikuwa kikiwatia wasiwasi wa Arabu ni vita. Hadhire. Sasa wewe vuta taswira mtu ambaye kwamba yuishi katika maisha ya vita vita, hapa hapa vita, hapa pale vita, waje kumwambia unsikia kuna majeshi, atafanya nini? Atapanic vibaya sana. Majeshi wako wapi? Waje na sehemu gani? Inaeleweka eh? Kwa hivyo hii hal ataka hadithu aljunud ni istifhamun litashwiqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii hal ameileta kama kutaka kujua, auliza swali ajibiwe, lakini malengo si kujibiwa, malengo ni kuivuta concentration ya mtu. Alikuwa akifanya shughuli yake, kisha akamwambia wewe unsikia kuna majeshi, ataacha sasa. Majeshi sema wallahi, sio? Kwa vile concentration yote yarudi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu mwenyewe, anasema Firauna wa Thamud. Nazungumzia jeshi la nani? La Firaun na jeshi la nani? La hawa Thamud. Kwa hivyo kipindi, na hii ndio katika tabia ya Qur'ani, eh? Mwenyezi Mungu amwambia mtumi, mtumi akisema khitabu ya warudia makafiri, ile ile aya. Akisema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume hal ataka, hii kaf ni khitabun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa ni mtume. Lakini akiisoma mtume, tujalie yoswalisha, atajiambiaje yeye mwenyewe hal ataka hadithul junud? Kwa Akisema hal ataka, ile kafu yabadilika ya wani khitabu lilkufari. Kwa hivyo wako huko nje na shughuli zao, wamsikia mtume yaswalisha, auliza hal ataka hadithul junud, hawa mabwana wafanya nini huko nje? Sikia kuna majeshi yatajwa huko. Kisha Mwenyezi Mungu abwaga lile jambo lake, asema la, sizungumzii majeshi mnaofikiria nyinyi, mimi nawazungumzia Firauna wa Thamud, watu wa Firaun, watu wa Thamud. Kwa nini Firauni Thamud? Tumewazungumzia sana hawa, walikuwa ni viungo muhimu sana katika kuwaedhea makafiri. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu walikuwa wana habari kamili ya Firaun, alifanywa nini, ilikuwaje, na walikuwa na habari kamili ya watu wa Thamud. Mfano ukiangalia watu wa Firaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika Suratul Fajri, asema wa Firauna dhil autad, na Firauni mwenye vigingi. Autad ni kipindi mtu yuweka hema, tente, kuna yale magongo ambayo kwamba hutumia yale ndio yanaitwa autad. Ilikuwa ukimwangalia Firauni kwenye kasiri yake nje, kulikuwa kuna hema nyingi sana, elfu ya mahema. Kwenye hao mahema kuna kina nani? Kuna maskari wake. Kwa hivyo kwa jeshi kubwa. Baadhi ya mufassirini waeleza wasema wale walioangamizwa tu walikuwa takriban 600,000. Watu kidogo. Wa Firauna dhil autad. Kwa Mwenyezi Mungu asema Firaun, kisha sema wa Thamud. Ama ukija watu wa Thamud, watu wa Nabii Allah Saleh alayhi salam, walikuwa ni watu wenye miguvu yao. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, yani wao walikuwa kujenga nyumba huchonga katika milima. Jamani, sizungumzi mchanga, usielewe pengine ni mchanga, ni mlima, mawe. Yanhitun ni wenye kukwangura kwa mikono yao wakijenga nyumba. Wewe ushamwona mtu akongora jiwe? Yaani kabisa mtu anketa kongora jiwe, tumeona wazimu, sio? Lakini wale ndio shughuli yao, walikuwa wana nguvu kiasi gani? Yaani mtu ana uwezo aende mlimani au chimbe kwa mkono wake, na tufahamu mlima njiwe, si mlima wa mchanga. Kisa na sababu ati yatengeneza nyumba ya kuishi, yaani ndio yaitengeneza hivyo, yachonga, achimbe ndani hivyo, aingie atoe midude ya watu. Lakini waliangamizwa na nini? Na ukelele tu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema ni rajfa, zilzala tulikuja waangamiza. Wakawa vipi? Kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, wakawa ni mfano wa magogo tu ya matende yaliyoachwa tu ovyo ovyo, yameangushwa. Haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika suratu Shams, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Damdama ni kukibonda kitu. Si ushaona kule mabucha uchukua nyama kisha wakaipiga kama na nyundo hivyo, wakiiminsi sijui akifanya nini, nyama ambayo kwamba ilikuwa na upana kiasi ikarudi kawa nyembamba. Ushaona? Ndio damdama. Sawaha, fasawaha ni kitu kukifanya sawa sawa, yaani ukakosa kuelewa busati lipi karatasi ni ipi, ikiwa umeweka karatasi kwenye busati, yaani Mwenyezi Mungu akasawazisha kabisa, yani ndo wakamalizika habari yao. Kwa hivyo Waarabu kipindi wapita Tabuk, wakiona yale mabaki ya watu wa Thamud, hujua hawa watu walikuwa watu wakubwa. Angalia mijumba yao paka leo ipo, paka leo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa Muislamu kwenda katika sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha laana. Yaani kabisa utunge na tripu, ulipe na ndege, waenda wapi? Nenda Tabuki kwenda kuangalia watu wa Thamud walivyoangamizwa. Mtume ankataza. Kwa nini? Kwa sababu pale bado kuna nini? Kuna laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda wewe kwenda kutembeleka kupata sineleka eh? Kwa hivyo kipindi wanazungumziwa Firauni na Thamudi, walikuwa wakielewa vizuri Firauni na Thamudi kina nani. Kana kwamba Mwenyezi Mungu aambia, ikiwa wale walikuwa ni watu wakubwa, ikiwa wale walikuwa ni majeshi, ukizingatia makafiri wa Maka hata si jeshi kamwe, hakuna jeshi Maka ilikuwa, na walikuwa ni watu kidogo. Ikiwa tumewaangamiza wale, nyinyi kina nani? Yale ni majeshi. Kisha Mwenyezi Mungu akusema hal ataka hadithul juyushi, hal ataka hadithul junud.
Jaishun na jundun ni vitu viwili tofauti. Jundun ambao kwamba jamii yake ndo junud, majeshi mingi, ni jeshi ambalo kwamba limejipanga kisawasawa. Kizungumza masala ya kivita, kizungumza masala ya kisilaha, kizungumza masala yoyote, ni jeshi lilofanya nini? Lilojipanga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hao hao tulifanya nini? Tuliwaangamiza, hatutoshindwa kuwaangamiza na nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu amrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia balil ladhina kafaru fi takdhib, wasikutie wasiwasi hawa, ni tabia yao kukataa, ni tabia yao kuikadhibisha Qur'ani. Haimaanishi ufanye kazi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yako iko sawa sawa. Bali alladhina kafaru fi takdhib. Haimaanishi Qur'ani matatizo, hapana, ni kitabu la raiba fi, lakini bali alladhina kafaru fi takdhib, ni kawaida yao, ni kawaida yao kukadhibisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi, bali mbele tutakuja kuona katika sura ya mbele walisema kwamba hii Qur'ani maneno ya shetani haswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wama huwa biqauli shaitani rajim, akaitetea Qur'an. Kwa hivyo hii Qur'ani si maneno ya shetani. Hawana kawaida yao kukataa kataa, hawani kawaida yao kupinga pinga, bali alladhina kafaru fi takdhib. Na ujanja wanaohisi kwamba wao ni ujanja, wallahu min waraihim muhit. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tafsiri hapa tutasema nyuma yao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazunguka. Yani sawa na wamtukana mtu hali ya kuwa nyuma yako akusikiza, eh? Kinachofuata ni nini? Wewe wamtukana, wamsengenya bana yule Sheikh Abdul Ghani hivi na hivi, kumbe Sheikh Abdul Ghani mwenyewe yuko wapi? Kinachofuata nini? Si ni ubao tu. Wallahu min waraihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume waache waseme, acha waikatae Qur'ani, mimi niko nyuma yao, nimewazunguka hawa, japokuwa waraa yaweza kuwa mbele pia. Tegemea imekuja wapi katika siyaqul kalam. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Huwezi sema na nyuma yao wakati barzakh iko mbele, tatafsiri ai min amamihim, sio? Mfano katika suratu Al-Kahf Mwenyezi Mungu asema wa kana waraahum malikun, sio? Ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ay wa kana amamahum. Hadhir, kwa hivyo utaiangalia si kila waraa katika Al-Qur'ani hajamaanisha wapi? Yamaanisha nyuma. Wakati mwingine waraa huja kwa maana ya nini? Ya amam. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu min waraihim muhit. Kisha amalizia asema bal huwa Qur'anun majidun, bali hii Qur'ani ni tukufu, na majidi hiyo hiyo ndio ile ile dhul arshil majid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rejelea tena asema bal huwa Qur'anun majidun, bali hii ni Qur'ani tukufu. Taamal na hii aya ya mwisho, asema fi lawhin mahfudh, iko katika sleti ama iko katika ubao, mahfudhun, imehifadhiwa. Mbona ihifadhiwe Qur'an wasihifadhiwe waumini? Alipokuwa zungumza nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba hawa waumini walichomwa, waliadhibiwa, lakini kilichowafanya wao wawe na subra, walijua kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Aziz, ni Al-Hamid. Walijuaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa wewe Muislamu wewe, wajuaje Mola wako ni Azizun? Wajuaje Mola wako ni Hamidun? Wajuaje Mola wako ni Majidun? Kwa kupitia nini? Kwa kupitia Qur'ani. Qur'ani ndio inakufundisha wewe Mola wako nani. Umejuaje Mwenyezi Mungu ni Dhul Arsh? Kupitia nini? Kupitia Qur'ani. Kwa hiyo ikahifadhiwa Qur'ani kwamba pitia utakachopitia, shida utakazopitia, tukimalizia, lakini fahamu kwamba kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuna kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ishi na hiyo, hiyo ndio itakayokusaidia. Usiangalie matatizo, kuwa na jicho la mbali, itumie nini? Akili. Hadhire. Ndio maana tukaambiwa Hata hii Qur'ani saa zingine ukiwa una stress na anxiety na depression, soma Qur'ani utuliza. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Akhiran, tukimalizia, kuna jambo fulani hivi ambalo kwamba ni muhimu nilitaje katika sura kama hii, ikiwa kama ni ziada ya haya tuliyosoma. Sijui ukisoma hii Suratul Buruji kuna baadhi ya vitu waviona hivi baadhi ya sehemu. Ukitizama, kisha baada hapa tutaadhimu. Ukitizama kuanzia wasamai dhatil buruj, aya ya kwanza, shuka mpaka aya ya 11, dhalika alfawzul kabir. Kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10 utagundua aya zote zaisha na huruful qalqala zile tano, yani qaf, t, ba, jim na nini na dal, kama alivyozitaja katika Mandhumatul Mufid ya al-Allama Ahmad ibn Muhammad at-Tibi, aeleza khamsatun tusma huruful qalqala likauniha in sakanat muqalqala yajma'uha kutbu jaddin. Katika shairi imenitoka kidogo ambapo kwamba uisome isoma kama bdao. Wa khamsatun tusma huruful qalqala likauniha in sakanat muqalqala yajma'uha qutbu jaddin. Imenitoka mbele, lakini hata ametaja kwamba ni qaf, t, ba, jim na nini na dal. Lakini ilipofika hapa asema dhalika alfawzul kabir. Na katika tabia za hurufu alqalqala ni hurufi zinazogongwa. Zafanywa nini? Zagongwa. Wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud, hadira, wa shahidin wa mashhud. Lakini kila inapogongeka wahisi sura yaendelea. Kwa Mwenyezi Mungu alipomalizana na masala ya ashabul ukhdudi na waumini, akasema tu dhalika alfawzul kabir. Story yao imeishia hapa. Turudi kwako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaanza tena kalkala, inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Njoo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maliza asema bal huwa Qur'anun majid, kisha fi lawhin mahfuz. Yani kana kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia hapa ndo wapi? Ndo the end. Kuliko niseme ni eke hurufu alqalqala nigonge, udhani kwamba hii habari yaendelea, imeishia wapi? Min ajaibil Qur'an, katika maajabu ya lugha iliyotumika katika nini? Yani atoke huko na hurufu alqalqala, kisha fike hapa tuambie mahfudh. Mbona situwekee kitu kigonge? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuonyesha kwamba hapo ndio mwisho wa sura, na hapo ndipo tutakapokomea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min ahli alquran, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajazi kila la khairi kwa subra yenu ya kunitia moyo, manake aghlabia ndo nishazoea hivyo. Sheikh Abdul Ghani huketi hapa na vijana wangu tukazungumza haya haya tunaosoma hapa ndo haya haya tunaosoma hapa darasani, lakini hamu yetu ni kuwa kuna watu wanaotufuatilia katika mitandao. Ndio maana katika darasa ambapo kwamba hatuwezi kukosa kurekodi sasa tafsiri, japokuwa watu wenyewe wako katika ghafla. Ndio baadaye huyu huyu hajamsikia ashika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafsiri anavyotaka, hali ya kuwa jalasati za tafsiri al-Qur'ani zipo katika misikiti ameziacha. Kisha lao ataelezwa tafsiri, ataanza oh, nyinyi mwajifanya mwajua, mwajifanya hivi, na utakwenda laumiwa. Ukitafsiri aya ya Qur'ani makosa wapata dhambi sha. Iwe wajua iwe hujui, dhambi liko pale pale. Utakosaje kujua tafsiri wakati jalsa zaekwa huendi kusikiza? Na ndo yale sasa mtu yuaona kuketi nyumbani, kuketi maskani, kuangalia TV ni bora zaidi kuliko kuja kuketi msikitini akatia nia ya itikaf. Malengo ni kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo yale yale matumizi mabaya ya nini? Ya akili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, jazakumullahu khairan.